Kesho hapa msije wenyewe hapa kesho. Simeshaongea nao hawa habari ya kazi, kila mtu anajua majengo yake.
Ndiyo.
Sasa kamati sasa.
Ilikuwa ni kazi ya kamati, wangefanya leo jioni alafu kesho.
Sasa mwalimu uko wapi?
Ndio mkuu.
Hey, njoo huku, mbona unajificha? Au kuna maelekezo umeshafungwa midomo?
Hapana mkuu.
Mbona unaongea wasiohusika?
Hapana.
Kwa kesho kamati iko hapa.
Ndio mkuu.
Na kesho mnamaliza na mafundi wote hapa.
Tutajipanga mkuu hilo. Tutajipanga.
Maana hawa kila mtu kesho awe anajua kazi yake ni ipi.
Sawa mkuu.
Na kesho mtu wa procurement unakuja na makaratasi yote hapa. Mnakaa darasani pale. Mnasainishana. DZ kesho njoo simamie hiyo kitu.
Sawa mkuu.
Kamati ikae hapo siku nzima, kama mtawaletea chakula wakae hapo wagawane majengo haya.
Sawa sawa.
Na watu wasainishwe. Wewe njoo huku Diboso si nani? Kesho, yani manake hawa wanakuja na mafundi.
Ndio.
Wewe fanya kazi leo hata kama utawasha taa ya gari.
Sawa.
Uanze kupima baadhi ya majengo ya kesho kuanza kuchimbwa misingi.
Sawa.
Sawa bwana.
Sawa sawa.
Ile lori Mheshimiwa DC na kukabidhi wewe. Mshauri wa mgambo yuko wapi? Hayupo.
Huko mkoani.
Atafute watu wakae. Wao wanahesabu trip zile. Tizama kilomita. Pima kilomita kwenda kwenye machimbo na inapochukuliwa kokoto na mchanga na inapochukuliwa tofali. Tizama kilomita. Asubuhi wanarekodi, jioni wanarekodi, utajua zimeenda trip ngapi. Si unajua kama sehemu ya kilomita 5 ikifika jioni gari imeenda kilomita 40, maana yake ni trip ngapi? 4. Maana kwenda 4, kurudi 4, 8. Kwa sababu hatuna namna sasa. Nyisi amewashinda, imebidi tuingilie kati. Sasa na kesho jioni si tunakuja hapa. Kesho kama saa hizi tutakuwa hapa kukagua misingi iliyochimbwa. Kwa hiyo mambo yenu yote ya mafundi sijui mikata, hiyo biashara yenu sisi tunakuja kukagua kesho jioni. Na tunataka faili la kila fundi. Na nataka majengo yote yawe mpata mafundi yamegawanywa. Na hawa mafundi wala sio wengi, ongezeni mafundi.
Tumefika hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kukagua ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ambapo serikali kupitia mradi wa SEQUIP. SEQUIP ni mpango wa kuboresha elimu ya sekondari nchini ambao mpango serikali imeweza kutafuta fedha utadumu kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo kama mkoa tulipata ufadhili huo jumla ya shilingi bilioni 3 ambazo tulipata kutoka Julai ya hii iliyopita. Kwa hiyo pamekuwa na hali ya kusuasua katika utekelezaji wa mradi huo, na hii ndio ikafanya sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kikosi chake mkiwe mwenyewe aje akague ujenzi wa shule hii. Shule hii itakapokuwa imekamilika, na tunatarajia ikamilike inapofika tarehe mwezi Disemba, ndio tunatarajia kwamba hiyo imeshakamilika, itakuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi kutoka wasichana kutoka sehemu zote katika mkoa wetu, kutoka halmashauri zote 7. Kwa hiyo tutakuwa na mpango wa kuchukua wale watoto ambao walau wana ufaulu wa juu zaidi kwa wasichana ili wajumuike hapa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hii itakuwa ni shule maalum kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Kwa hiyo tunaendelea kuipongeza serikali, mnajua juhudi zinazofanyika, shilingi bilioni 3 sio mchezo, zimewekeza katika sekta ya elimu na hii ipo katika wilaya ya Longido.